Nilikuwa nikiisubiri hata mimi binafsi, so I can't wait kuwapa watu kitu ambacho walikuwa wanakisubiri.
Ugumu gani ambao ulioupitia mpaka kuja kufanikiwa kuiandaa EP ya Dar es Salaam?
Ugumu hakukuwa na ugumu sana kwa sababu mimi mziki naufanya natural, yani kila kitu kinakuwa rahisi tu kwa sababu situngi, naongea maisha yangu. So kwa watu wengine inaweza ikawa ni EP ya kawaida, lakini kwangu mimi ni maisha. So Dar es Salaam EP it's the same ya maisha yangu ambayo nimeamua kuja kushare na watu.
Na umejipanga vipi kwenye masuala ya kudistribute kazi zako, kwa sababu sasa hivi vitu vingi sana vimehamia kwenye masuala ya digital?
Uzuri ni kwamba mabadiliko ya kuhamia kwenye digital kwangu mimi naona kama ni faida, ni kitu rahisi zaidi kwamba imekuwa ni rahisi zaidi kudistribute mziki, haihitaji kuwa una haja ya kupitia vitu ambavyo zamani ilikuwa ni vigumu. So sasa hivi naona ni it's even rahisi zaidi kuliko hata compare to mwanzo ilivyokuwa. So kwangu mimi naona huu ndo muda sahihi wa kuwapa watu vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji.
Last time ulitease kuhusiana na kwamba umesikiliza EP nyingi zilizotoka, lakini unahisi kwamba hamna kitu ambacho ulikipata. So kuna EP ya Dar es Salaam ya kwako umezingatia sana vitu gani? Na kuna kitu gani ambacho labda ulikigundua, kuna madhaifu gani ambayo sasa hivi wasanii wengi wanafeli kwenye EP zao?
Nikizungumzia kwa upande wangu kama msanii wa rap, huwa na heshimu sana waliotutangulia kwenye huu mziki, vitu ambavyo walivifanya. So ukifuatilia watu kwanza kina Professor J, kina Kaobama, walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wanaweza kufanya mziki ambao hata let's say beki tatu mfanyakazi wa ndani ambaye hajui kabisa mambo ya mziki wa kufokafoka akapenda mziki wake. Mifano iko mingi, wazee, yani mziki usiokuwa na mipaka. So niliona kabisa kwamba kuna kundi kubwa la wasanii ambao wanaimba miziki ya mipaka ambao najua ni wasanii wazuri, lakini mostly maudhui ya nyimbo zao yanawahusu wasanii wenzao labda, au unajua, so hakukuwa na mziki rafiki kwa ajili ya watu wote ambao utawakusanisha. Hakukuwa na rap rafiki ambayo itawakusanisha watu wote wa matabaka yote kupenda mziki mmoja. So katika Dar es Salaam EP hivyo ni vitu ambavyo najaribu sana kuvifanya, nimejaribu sana kuvifanya kwamba mziki wangu uweze kuwafikia.